Ya kujieleza kwa hoja yale ambayo tutakuwa tunaulizwa na wale ambao kwa maana moja ama ya pili, aidha wanajua aidha hawajui. Na usimjibu kwa sababu ni chama cha siasa, mjibu kwa hoja, kwa utulivu, ili apate kuelewa, kwa sababu inawezekana kauliza ili apate kujua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya nini. Vitu viko vingi sana vya kuelezea ndani ya mkoa na wilaya zetu na taifa kwa ujumla wake. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa chawa wenzangu, leo tumekutana Korogwe, ni moja ya kujitambulisha kwa wilaya ya Korogwe, lakini pia naamini itakuwa ni mkoa mzima wa Tanga, japo uzinduzi tarehe 25. Nafikiri kamati itaundwa kwa ajili ya hiyo bajeti na kuona Ramadhani na hivi na hivi huko, nafikiri tutapata mrejesho baada ya hiyo kamati kuundwa. Lakini waombe sana viongozi wangu wa wilaya, chawa mama, wenye viti, tusiishie kuzungumza tu. Katibu mkoa, ni jukumu lako kukaa na viongozi wa wilaya. Tusiishie kuzungumza ndani ya mitandao, tuwe na vitendo. Na vitendo vya namna gani? Waheshimiwa wenye viti wote watakiwa tupate uongozi ndani ya kata zetu, tuweze kutembelea maeneo tofauti tofauti ndani ya miradi. Nafikiri ziara yangu itakuwa kwenye viongozi wa taifa wa mkoa wote wa vyama na serikali. Lakini pia katika huo ziara zangu itakuwa pia na support kwenye wilaya, itakuwa ni viongozi wa mkoa na wilaya, nataka nikae nao. Kama nitakuja wilaya fulani, basi kama mfano ni Korogwe, lazima nitaambatana na viongozi wa wilaya hiyo, tukafahamishane katika uongozi. Ni kujenga mahusiano mema, maelewano. Tulikuwa tunazungumza na viongozi mbalimbali leo, na mimi nikikaa sawa nitamwambia katibu ni safari kama itakuwepo, tumealikwa, lakini mpaka tuweke mfumo uliokuwa sawa. Tuweze kuzungumza alafu kwa sababu mwenyekiti ulizungumza, mbona hatujaenda? Tunafahamu eh? Sasa kubwa nataka kuzungumza, sisi ni chawa, lazima tutembee kifua mbele, kwa sababu sisi tunamsemea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hili neno amelisema yeye Mheshimiwa Rais, na amelisema wakati anakubaliana na viongozi wote wa siasa, kwa maana wa vyama vya siasa. Katika mikutano yetu ya hadhara, basi tukafanye mikutano yenye kuwa na amani na ustaarabu, tusiende kutukanana. Ukinitukana chawa wangu naye atakuvamia. Namshukuru sana, nasema nimtaje Mheshimiwa Katibu Taifa Neema Karume. Kama mlikuwa hamfahamu taasisi hii ni ya nani? Taasisi hii ni ya binti mdogo sana. Ukiangalia hapa, sijui labda yule kama zakawa ka dada yule mweupe, zakawa anakuwa analingana naye. Ni mdogo sana, lakini amepata idea hiyo, akatengeneza hiyo rogo, akatengeneza magrupu. Lakini kabla ya hapo alishauriana na mwenzie rafiki yake, naye pia ni mwanamke. Tukakubaliana, tukakutana, tukafanya uzinduzi Karimjee. Ndio hatua ya kwanza. Baada ya hapo tukakaa kama familia. Tukakaa kama familia, tukapata viongozi wa mikoa. Ndio maana hata mimi sikuchaguliwa na wajumbe. Hilo mlielewe kwanza. Na sichaguliwi na wajumbe, nachaguliwa na taifa. Katibu wangu pia hachaguliwi na wajumbe, imetoka kwa Taifa. Na kuna mwingine alikuwa ni afisa habari, tulimchagua taifa. Mimi ndio nimependekeza. Kwa maana sisemi nijisifu kuwa mimi ndio nawajua viongozi wa taifa. Hapana. Nyinyi pia mweza mkawajua kwa sababu watakuja. Kama Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti alivyoomba uzinduzi wawepo, biidhnillah nitamuomba. Na hii mwenyekiti ulichokifanya watapata hamasa, kila mmoja atakimbilia huko. Neema Karume ni katibu wetu taifa, ndio kiongozi wetu na ndio mwenye hii taasisi. Taasisi hii haiko kwenye serikali wala haiko kwenye Chama cha Mapinduzi, au alioanzisha sio kuwa ameorganize na Chama cha Mapinduzi. Yeye ni mtu tu, lakini pia iko kwenye hiyo mabinti CCM, lakini hii haikuibezi huko. Tuelewane Kiswahili, manake sije kuonekana kama nakataa chama. Tuko pamoja, sawa sawa, eh? Lakini pia mwenyekiti wetu anaitwa Maimartha Wajese, ndio mwenyekiti, na mlezi wetu ni Khadija Kopa na viongozi mbalimbali, kwa maarufu mama yake Zuchu, maana nafikiri hapo ndio na lugha. Sasa viongozi lazima tuwe na takwimu na tuwe ni wazungumzaji wa kweli, na kama kuna changamoto kama mama alivyosema mwenyewe na mnukuu, iwe ni changamoto ya barabara, iwe changamoto ya hospitali, usianze kukurupuka ukapata sio atasema nini. Taratibu. Wewe kama ni kiongozi wa kata chawa mama, panda ngazi yako mpaka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, kuna vyama vya siasa au kuna mtu kaniuliza hivi na ni kweli, tunafanyaje? Hayo tukatupitishane kwenye viongozi wa serikali na chama wote, chawa mama ataenda kwa hekima, atamwambia bwana, unajua wanatusema ni jambo la kweli, tunafanyaje? Naamini tukiwa na mahusiano mema, ile jambo litakuwa sawa. Itakuwa sisi chawa watakuwa ndio chachu kwa gadi chama na serikali. Chawa tumekuja kuondoa fitna ndani ya chama na serikali. Na pia ieleweke, chawa sisi hatugombanii madaraka ndani ya chama na serikali. Sisi tumekuja kumsapoti Mheshimiwa Rais. Sisi ni machawa wa Mheshimiwa Rais. Sisi ni rafiki wa Mheshimiwa Rais. Sisi ni shabiki wa Mheshimiwa Rais. Na ndio maana sisi tunasema ukimvaa mama, unafahamu eh? Tembea kifua mbele. Wewe ni chawa wa Mheshimiwa Rais.
Mwenyekiti oye!
Usiwe na wasiwasi. Na mimi naamiahidi kama tukifanya vizuri, naamini Mheshimiwa Rais ipo zawadi, kwa sababu sisi ni watoto wake. Hilo sio la kufichana, hilo sio mimi niko huko jikoni. Na miahidi tukifanya vizuri, basi sisi Mwenyezi Mungu atatujalia, mama atatutambua Mheshimiwa Rais, na yapo ambayo tutayaona mazuri, lakini hatuwezi kufanyiwa hivyo kama hatuna umoja, kama hatuna mshikamano. Tuache unafiki, tuwe wa kweli. Kama tumejitoa kumsemea Mheshimiwa Rais, iwe kindakindaki, sio tuokoa hapa tumekuja kupata takwimu, kwani hawa walifika wangapi? Bwana mmoja hata hawajaujaza bwana. Kwani waongea nini? Hata sisi hatuelewi. Basi hiyo ni unafiki. Mimi huwa nawaambia sana viongozi wangu, ukiona mimi nimefanya kosa, mimi naomba uniambie. Na nazungumza kwenye ukumbi huu, mimi ni mwanadamu, na sifa ya mwanadamu ni udhaifu na ukosefu, na huyu kiongozi bila kukosolewa huwezi waenda tu hivi.
Si unanielewa vizuri? Mimi nina kamati yangu ndogo ya maadili, kwa sababu siwezi kuendesha taasisi.